Okay, bana, segment ya kwanza imeisha. Nimeingia segment ya pili. Hii hapa inaitwa Minyato ya Maisha. Kwenye Minyato ya Maisha hapa ninajumuisha wanafunzi pamoja na wananchi wa hapa Hombolo. Nimeanza leo na mtaalamu wa mahindi bana, mahindi mazuri, mahindi matamu, mahindi malaini unayapata ni hapa. Anaitwa atajitambulisha mwenyewe. Bana, mambo vipi?
Safi.
Bana, huku mtaani amekuzoea kwa jina gani?
Simanyile.
Bana, huyu hapa anaitwa Simanyile. Simanyile, mtaalamu wa mahindi. Juzi tu hapo pale nane nane kauza mahindi ya laki. Mchezo. Watu wanamkubali sana. Simanyile, vipi biashara inaenda?
Mdogo mdogo sana.
Anakwambia mdogo mdogo sana. Bana, Jumatatu kesho wanafunzi wanaingia kwenye mitihani. Naona mtaa umepoa sana, wanafunzi wako busy na kusoma. Je, kwa upande wako biashara inayumba au inasimama vile vile?
Biashara inasimama vile vile.
Bana, Simanyile anakwambia biashara yake haiyumbi, inasimama. Hii ni msimu Simanyile, mimi nimekuzoea sana. Na kuona unachoma mahindi msimu mzima. Wewe unategemea mvua au unategemea kilimo cha kumwagilia?
Cha umwagiliaji.
Bana, Simanyile hategemei mvua ya Mungu, anakwambia yeye anamwagilia. Anamwagilia. Hili ni bwawa letu la Hombolo. Bana, haya maji ya Hombolo watu wanaokimbia wanasema sijui ni yana chumvi. Simanyile amelima, anamwagilia na haya maji ya Hombolo, anachomea mahindi matamu kama hivi. Bana, bei ya mahindi inaanzia ni shilingi ngapi hapa?
500, 500.
Bei ya chini kabisa ni shilingi 500.
Ya chini kabisa ni 500, 300.
Bana, anakwambia 500, 100, hicho nadhani kitakuwa kipande hicho eh.
Pande.
Kipande 300 unapata bana. Hiyo ni sio yaani Hombolo nzima ni kwa Simanyile mahindi unapata mahindi malaini. Bana Simanyile, shukrani sana.
Safi safi safi.
Okay. Bana, nimepita mtaani hapa nikasikia pua zinavuta hivi, kuna harufu nzuri ya moshi unatokea. Nikasema ni kitaa kipi hichi hapa? Kumbe ni size yako bwana. Bana, hapa nakutengenezea kiepe yai, kiepe kavu, mishikaki. Chips kaki, mishikaki. Chips kaki, mishikaki.
Kaki.
Chips kaki na mishikavu ya jelo. Nifanyie hapo faster. Bana, mambo vipi?
Mambo safi.
Naitwa Rakaila the presenter.
Naitwa Bizo Mzungu.
Bana, huyu hapa ni Bizo. Bizo, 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 Bizo aka nataka jina lile halisi kabisa, Bizo, Bizo.
Hii inaitwa Pinaizi.
Ah, P?
Naizi.
Oya, huyu hapa anaitwa Pinaizi. Mambo vipi lakini?
Sasa safi.
Kama kaa.
Karibu sana.
Naona unafanya mazuri.
Eh,
Bana, hawa watoto wa kusoma humu ndani, naona mtaa umepoa kidogo nini, wanaanza mitihani kesho. Ah, biashara, maana mtaa umepoa, biashara vipi na inasogea kama kawaida au ndio kama hivyo?
hapana, ni changamoto kidogo.
Ni bana, nakwambia changamoto. Yaani watoto wa kike kuanza mitihani humu, wanafunzi wa chuo kuanza mitihani ni changamoto kwake. Kwa hiyo ina maana mzunguko kidogo unapungua, au sio?
Ndio, ndio.
Bana, anakwambia mzunguko umepungua, lakini pia kuna bro hapa mtaalamu wa kuvichonga viazi vikachongeka. Ah, bro wake mwenyewe huyu hapa. Eh bana, hii ndoo bana, hii ndoo unatumia muda gani kuijaza hii?
Hii hapa kwa kweli, kwa utaalamu wangu, maanake hii kazi bwana inataka ufundi, lakini kwa utaalamu wangu mimi hii hapa dakika 15 20.
Huyu hapa anakwambia dakika 15. Kama ingekuwa jaba je?
Jaba maanake ni kama dakika 40.
Bana, kuna mtaani nilipita hapo kwa Alex nikakuta anashindana kumenya viazi. Yaani kafumba macho, afu anamenya kiazi afu anachonga.
Inawezekana au unataka nifumbe?
Oya, anafumba macho afu anachonga kiazi.
Haya. Hivi, sio? Haya ni mahesabu tu. Haya.
Ah, kudadadeki. Hii kazi na yenyewe. Mimi si nikajaribu mwanangu.
Ehe.
Nikajaribu nikapita na kidole. Lakini yote heri nishapona. Eh bana, kwa chipsi, mishkaki, wanakwambia size yako unaoitaka unaipata hapa. Kuna ile nzito, haijuage ile nzito ile. Inakuwa na mayai mangapi?
Tunaweka mayai matatu.
Bana, mayai matatu unapata chips nzito ila
Inakuwa na kila kitu. Vitunguu, vitunguu swaumu wengine wanapenda, umeona, hoho, na mambo mengine mengi mengi tu tunatia mle. Inakuwa ni nzito kweli kweli.
bana, nakwambia ile pale kila asubuhi mpaka kesho. Unashiba hela yote. Ni kwa hela ndogo tu, buku tatu unapata nzito hapa size yako, na mtaalamu mwenyewe Baraka, mzee wa kubumbwa. Hamna noma. Okay. Bana, nimesikia baridi yani kuna kipepo fulani hivi kinapuliza, lakini nikasema ah, yani nipate shida. Nimekuja kwa Bwakila mitumba, masweta makali ya kijanja unayapata hapa. Bana, boxer imeandikwa 99V. Bana, Bwakila mitumba.
Ola ola ola.
Kama kao.
Baridi baba.
Mambo vipi?
Mambo yede.
Bana, biashara naenda.
Ah, mambo ndo hivyo nako.
Ina maana sasa kuna joto wewe hauzi, baridi ndo unauza.
Hamna, tegemeana. Manake hizi biashara yenyewe ndo hivyo. Watu wenyewe oh, tupo mitihani, pepa ngumu.
Watoto wa kike wanasingizia, watoto wa kike na wanafunzi wanasingizia pepa ngumu, wanunui maswe.
Watoto wa kike wanasingizia wanaishi sana, yani ndio maana masweta wanunue.
Wanarukaruka kama hivyo. Eh bana, maplova kama hili hapa hili, maplova makali kinyama. Bei gani kama hili hapa?
Aplova kuanzia 14,000. Hivyo.
Kuna jamaa pale anatuangalia kwenye kamera, anataka aje, anakupataje yani kwenye mtandao anakupataje?
Ah, zile Bwakila mitumba tu skangaga.
Anakwambia Bwakila mitumba, Skangaga unampata. Okay, bana Bwakila, naona mziki mnene nini? Tunaweza tukaingia ndani.
Hakika.
Okay. Bana, kuachana na fani ya kuuza mitumba kama hivi, Bwakila ni DJ. Tuoneshe maujanja hapa kwenye foni. Tuoneshe maujanja.
Hapa tunapiga ngoma tu kama kawaida nini hapo na mziki unaendelea.
Anakwambia anapiga ngoma na mziki unaendelea. Wewe ni Bwakila mitumba kwa masweta ya kijanja unayapata hapa kwa Bwakila, au sio? Okay. Bana, minyato ya Rakaila the Presenter nimesogea paka Sabasaba ya chini kwa Amani Skangaga. Yeye anakwambia anashona viatu kwa kompyuta. Ninashona viatu kwa kompyuta. Skangaga man.
Yeah, man.
What's up maniga?
Yeah, what's up?
Come back again.
Yeah, for
Bana, huyu hapa ni Skangaga. Bana, kwa huduma za kushona viatu nini fresh kama kawaida anakufanyia hapa. Bana, mambo vipi?
Good mwanangu.
Naona endelea na mishe hapa na pale.
Kama kawaida.
Bana, kesho wanafunzi wanaanza mitihani. Kamtaka amepoa sana, naona amejifungiwa na kaza, anapiga msuli. Vipi hapa zile kuja za kuleta kiatu kaja kaondoka imepungua kwa kiasi gani?
I say lazima itapungua kwa 90%. Maana
Bana, huyu Skangaga anakuambia kazi yake imepungua kwa 90%. Kwa hiyo ina maana hela kidogo leo poketi imenuna.
Imenuna kidogo, si unajua tena katika mazingira kujisomea watoto na kazi ya msuli ile mbaya.
Watoto kesho wanapepa, wanakazia msuli. Skangaga anakuambia wallet imenuna. Juzi jana na leo iko na tabasamu.
Ah, juzi jana ilikuwa ni safi. Si unajua sasa hivi yani kuanzia tuseme kuanzia leo na kesho mambo kidogo yatakuwa magumu sana.
Bana, nimenyata lakini njaa inauma kinyama. Nimekutana na mtaalamu wangu hapa. Wile mwenyewe anapiga ugali mkubwa. Anakula ugali na maji ya kunawa. Ah, huyu jamani noma. Bana, mambo vipi?
Yaani kama kawa.
Kama kaa.
Hulu baba.
Bana, hii kitu cha wapi? Dona au mweupe?
Hii kitu cha dona mzee.
Okay, na maji ya sekua. Maji ya chumvi. Anakula ugali na huyu jamaa anakula ugali na chumvi. Bana, issue zinaenda lakini kama kawaida.
Yaani kama kawa mwanangu. Yaani kama kawaida.
Biashara zinaenda.
Oh, namshukuru Mungu kupambana.
Bana, kesho wanafunzi wanaingia kwenye pepa final. Najua na marafiki wanaosoma humu chuo ndani. Naomba utumie dakika chache tu kuwawishi mtihani mwema.
Ah, mimi na muomba Mungu awatangulie. Pia vile ambavyo wamejisomea vingine wakifika pale wavifanyaje wavikumbuke au vipi? Mimi naomba Mungu awasimamie sana yani kwa mtihani.
Bana, Mungu yupo upande wetu siku zote. Tuliyosoma amesema naomba atoke na tusimamie. Jamaa wenyewe wale pale wanakuangalia. Kwa hiyo wanakusikia. Kwa hiyo hizo dua zako zimewafikia.
Na sasa zimewafikia hapo wamesikia mzee.
Bana, huu gari kilo ngapi?
Ah, huu ni jua kilo 1.5 tu kidogo, nataka nyoshe utumbo.
Ananyosha utumbo. Anakuambia bana, hii anafanya assignment. Assignment group discussion.
Yeah.
Rakaila the Presenter segment hii hapa ya maisha ya kitaa, minyato ya kitaa pamoja na minyato ya chuoni ndani naimalizia sehemu hii hapa Sabasaba ya chini. Bana, usisahau kufollow account YouTube channel yangu natumia Rakaila the Presenter. Video zote, kazi zote unazipata kwenye ukurasa wangu ule pale, bila kumsahau shukrani za dhati za kibabe sana kameramani wangu. Asante sana Mausali kwa ushirikiano wako, best kameramani, video editor. Shukrani sana za kibabe. Mungu akutangulie popote pale uendapo. Pia nakutakia mtihani mwema. Hala.